Nabii namba moja ilikuwa hivi. Najua utaikuta kwenye mtandao unaiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nabii namba moja ilikuwa nasema kama tusipoomba kwa kumaanisha, hii ni huu unabii ambao nilitoa mwezi wa 8, ilikuwa tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama tusipoomba kwa kumaanisha watu wengi watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi watakufa. Na ni kweli tumeshaanza kuona watu wengi sana wamekufa. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa kufunga na kumuomba Mungu ili kukataa roho za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hatujachoka kufunga, hatujachoka kutoa, hatujachoka kuomba, bali tunaendelea kukataa roho za mauti. Amina. Namba 2, watumishi wa shetani watawekwa wazi. Yaani utajua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Nabii namba 3, magonjwa ya mlipuko kwa watu wote, wakubwa na wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nabii namba 4, watu wengi watafilisika na kukata tamaa. Hii nabii namba 4. Nabii namba 5, watu wengi hali zao zitazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nabii namba 6, kama tusipoomba kwa kumaanisha na kunyenyekea, watu watajinyonga na kujiua kwa sumu. Zilikuwa sio nabii kwamba eti ni nzuri za kupendeza, lakini kwa sababu ni neno Mungu amelituma, na sisi kwa sababu ni wajumbe wa kiroho tunaleta neno la Mungu kama jinsi lilivyo, ni walinzi wa kiroho. Kwa hiyo tunalifikisha neno ili wewe ukiyaona haya upate kuomba. Mbona mwenye yake akiona jambo, mwenye hekima akiona jambo huwa anajificha, bali mpumbavu aendelea mbele akaumia. Ndio maana kama tusipoomba, kwa jukumu la kuomba ni la kwetu ili kukataa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, viongozi wa kidini na wa serikali watakosa msimamo na kuwachanganya wengi. Kwa hiyo lazima tuwaombee viongozi wetu wa kidini na wa serikali, lazima tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, matatizo makubwa matatu. Matatizo makubwa matatu yatawachanganya watu wengi sana. Namaanisha ndoa, afya na uchumi. Yaani vitu vitatu: mahusiano, uchumi na afya vitawachanganya watu. Lakini tukiomba hivyo vitu haviwezi kuchanganya hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wengine watakuwa wanasema ndoa zao ni ngumu, kwako itakuwa ni vizuri tu, ni nzuri tu. Wengine watakuwa wanasema uchumi wao ni mgumu, kwako utakuwa ni mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza maswali, ni kwa nini afya za watu wengi zitaporomoka lakini afya yako itakuwa ni nzuri? Kwa sababu umeshaanza kuomba, umetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Nabii namba 9, usaliti na mauaji. Usaliti na mauaji yatakuwa mengi sana. Na hizi nabii nilizotoa sio za Tanzania tu, sio bara la Afrika tu, bali ni dunia nzima. Wewe fuatilia vyombo vya mtandaoni utaona. Fuatilia vyombo vya habari utaona. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nabii ambayo tulitoa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 24, ambayo ilikuwa ni ya mwaka huu sasa 2023, yote yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi ni mtu wa Mungu, nasema yale ambayo Mungu ameyasema. Nafikisha kama jinsi yalivyo. Ukiyapokea sawa, ukiyakataa sawa. Bwana sipo ili nikulazimishe, sipo ili uniamini. Usiponiamini wengine wataniamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba 10, watumishi wa Mungu wa kweli watajulikana na Mungu wa Eliya atajifunua kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii naisema wazi. Wewe ambaye umeshanizoea kwamba tupo pamoja siku zote, ndugu, kuna wengi wananitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nakwambia wazi. Nasema tena, wakati ambao nipo na wewe utumie vizuri huo wakati. Sawa? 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 Wakati nipo na wewe utumie vizuri huo wakati. Nimeanza mchakato wa kuzunguka dunia nzima na lazima niimalize dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesafiri, nimekwenda bara la Ulaya.
Uji kanisani. Usipokuja wengine watakuja. Sawa? Umenisikia? Nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo Injili niliyoibeba inatakiwa niwapelekee watu. Na kuna watu wapo humu ndani nitakwenda nao. Sawa? Nyewe waimbaji mkae vizuri. Viongozi mkae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nabii namba 11. Waabudu halisi watajulikana. Waabudu halisi watafanyaje? Watajulikana. Hii nabii namba 11. Kwa utajua watu wanamwabudu Mungu au hawamwabudu Mungu, utajua yote, sawa? Hii nabii namba 12 ambayo nimetoa leo, wengi wataokoka na kumrudia Mungu, yaani muumbaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Hii mimi nimeipenda. Sawa, nyingi nimezipenda, lakini nimeipenda sana kwa sababu hata ndugu zangu pia watatoka kwenye Uislamu watakuja huku kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu wengine watatoka kwenye pombe huko watakuja kwa Yesu Kristo wataokoka. Wengine wataacha uzinzi watakuja kwa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Yale ambayo tunakwambia yatendee kazi, lakini msingi wetu upo katika kuomba, kufunga na kutafuta uso wa Mungu bila kukoma. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.